Zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale fikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. Yale yale nane nane si we Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba e. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Ni mtu yule aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa katika hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki ya Mungu wa wokovu wake. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Ni siku ya Jumatatu tulivu ambayo Mungu ametupa katika siku hii ya 14 ya maombi yetu ya siku 21. Mungu ametupa neema hii. Ni neema iliyoje kusimama mbele za uso wake, tena kupokea baraka hizi zitokazo kwake na kile ambacho ametuwekea katika ahadi zake ya kwamba atafanya, na bado tunaamini ya kwamba atafanya. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, ninakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Hii ni nguvu ya maombi inayokufikia mahali popote pale ambapo ulipo, na tunasema ya kwamba E Yesu, ufalme wako ufike kila mahali popote pale ambapo tunapowafikia, na ufalme wa Mungu uko mahali hapo. Nasi tunaamini kabisa ya kwamba Mungu aliyetuita na ambaye ametuandaa katika majira kama haya ndiye ambaye atakayetujibu na ndiye ambaye atakayetenda. Ni huyu Mungu anayejibu kwa moto, ni huyu Mungu ambaye hajawahi kushindwa jambo lolote lile. Wakati mwingine ni kama tunajiona tuko peke yetu kwa sababu ya wale ambao adui amewainua kinyume chetu, tukafikiri ya kwamba Mungu ametuacha. Nataka niseme ya kwamba adui ana watu, lakini Mungu ana watu zaidi. Na siku zote hupaswi kurudi nyuma kwa sababu ya kile ambacho adui amekisimamisha mbele yako, au kwa namna ambavyo adui ametamka maneno magumu dhidi yako. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu wako hajalala, na nikukaribishe katika ibada hii. Inawezekana moyo wako umeshuka, inawezekana ya kwamba imani yako imetindika. Kuna mahali ambapo ni kama hauoni mbele vile, ni kama unaona mambo hayawezi kuwa kama ilivyotakiwa kuwa. Acha nikuhakikishie mbele za Mungu aliyetuumba ya kwamba yeye ni mwaminifu, tena ni mtenda miujiza, na tena hutekeleza ile ahadi aliyosema katikati ya maisha kwetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, wewe ambaye tumesimama katika wiki iliyopita, lakini wewe ambaye ni mgeni katika siku ya leo, haujachelewa. Kila siku kuna kitu cha mtu kipya ambacho huwa kinaachiliwa kwa ajili ya kwake, ili kuweza kupokea kile ambacho Mungu amesema kiwe katikati ya maisha kwetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, neno la Mungu linasema ya kwamba awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anasema ya kwamba kama unafikiri kwa namna iliyo mbaya, mtu mmoja akasema hivyo, hawezi kuacha kuyaona mabaya yakitokea kwenye maisha kwako. Utajiri mkubwa unaanzia ndani na sio nje. Ndio maana wakati mwingine tunatakiwa tuweze kuwa kwa namna ya ndani, kuwa watu wakuu, watu ambao waliobeba hatima. Haijalishi mazingira tunayokutana nayo, lakini jitamkie na kujifikiri ya kwamba wewe ni mtu mkuu na utaenda mahali pa watu wakuu na utafanya mambo makuu katika nchi, katika kila mahali popote utakapokwenda. Sema amen. Mtoto wa Mungu, unaweza ukachukua nafasi hii kushare linki ya kwako kwa watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani kuendelea na siku ya 14, na kipo kitu ambacho Bwana amekiachilia kwa ajili ya kwetu katika wiki hii, lakini katika siku ya leo ya lango hili la wiki, ambako ndani yake tutapokea na baraka zote ambazo Bwana amezikusudia tuweze kupokea. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, naamini kabisa ya kwamba uko pamoja na mimi, na kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kuongezeka katikati ya maisha kwako tu ni kule ambako Mungu anataka uweze kufanya kitu kitakachomfanya yeye kufanya zaidi kuliko mwaka jana. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hakikisha ya kwamba unapokea mabadiliko makubwa ya kiroho. Na ndio maana anazungumza kwenye ile Mithali, ile sura ya 17, ile sura ya 8 mstari wa 17, wale wasomaji wa Biblia, ile Mithali 8:17 ukisoma vizuri, anasema ya kwamba anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamwona. Alafu anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu pita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu pita fedha teule. Natembea katika njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Ashukuriwe Mungu ambaye anayetupa kutufunulia mambo kama haya. Mwambie Mungu, ninaomba unipe kukujua wewe, na katika kukujua wewe nikupende wewe zaidi kuliko chochote. Nataka nikuhakikishia kwamba kuna kile ambacho ulikitafuta kwa muda mrefu kitaonekana kwenye maisha kwako. Nilikuwa nafundisha mahali jana nikawaambia kwamba moja ya kitu muhimu sana ambacho mwanadamu amekifanyia makosa ni namna ambavyo anavyofikiri kwa utofauti juu ya kitu kinachoitwa matokeo au mafanikio. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba tumejizatiti mara nyingi sana kuishi kwenye madhanio, na madhanio hayo yametusukuma mara nyingi sana kuishi kwenye kutafuta matokeo na sio kutengeneza thamani itakayotupa matokeo. Kuna kitu ukikifanya kwenye maisha kwako kinatengeneza kitu cha tofauti kwa watu wengine na kinatengeneza kitu cha tofauti kwenye maisha kwako. Wakati mwingine tumetafuta matokeo hatukuyaona, na wakati mwingine yalipofika hayakudumu kwa sababu ndani yetu hatukuwa na maono. Na ndio maana nilikwambia Hakikisha ya kwamba unaandika maono yako 2024, kwa sababu ukiandika maono yako yatakutengenezea discipline ya ndani, yatakutengenezea discipline ya ndani na ya nje, kwa namna ya wewe kuweza kujizuia, kwa sababu maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana hiyo inakupa ile pasipo imani mtu hawezi kujizuia, lakini pia inazungumza pasipo maono mtu hawezi kujizuia, lakini pasipo imani mtu hawezi kumpendeza Mungu. Nataka kusema ya kwamba wakati mwingine ni wakati wa kutengeneza thamani, na tukiwa kwenye haya maombi ya siku 21 kuna thamani tunayoitengeneza. Kuna kitu tunachokifanya ambacho Mungu hata Mungu anatufanya tuweze kuonekana wa tofauti, tuweze kuonekana tuna cha ziada ambacho tumekifanya, ili neema yake inapoachiliwa juu yetu tuweze kuona zaidi zile baraka za kumiliki. Kumbuka ya kuwa bado tuko kwenye kumiliki miliki za familia zetu. Na mimi naomba mtoto wa Mungu naye nisikiliza, tuombe. Baba mwenye enzi na mamlaka, heshima na nguvu na mamlaka zina wewe siku zote. Asante kwa ajili ya wiki hii tulivu, na asante kwa ajili ya baraka zako nyingi, baraka za msalaba, baraka zako zinazoenea kila wakati katikati ya maisha kwetu. Nalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu ambaye umetupa kuweza kufika katika siku hii ya 14 katika siku 21, ikiwepo ni siku katika wiki hii e Bwana ambayo umeachilia baraka zako kwa ajili yetu. Umetulinda weekend nzima e Bwana, umetuepusha na mambo mengi, na hatimaye umeweza tena kutupa neema yako ya kusogea karibu na wewe, kuweza kusikia kile ambacho wewe Mungu umekikusudia kiweze kuwapo katikati ya maisha kwetu. Roho Mtakatifu, anza pamoja nasi, nasi tunajiweka wakfu kwa upya tena mikononi mwako ili tupokee ile neema yako ya kudumu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba ninakushukuru. Amen. Kile kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 3. Kile kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Naomba kurudia. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nyayo za miguu yenu, nyayo za miguu yenu. Sema nyayo za miguu yetu, afu nyayo za miguu yangu, nyayo za miguu yangu. Hapa tunazungumza umuhimu wa miguu, lakini tunazungumza vyovyote vinavyohusu miguu mara nyingi huwa vinawakilisha kile ambacho kinachozungumzwa hapa. Nyayo ndiyo zinazotumika kukanyaga, lakini miguu ndiyo inayopeleka nyayo kukanyaga. Kwa hiyo miguu katika ulimwengu wa roho tutaangalia katika umuhimu wa kwake, lakini nilichokuwa nachojaribu kuangalia ni namna ambavyo tunaweza tukasimama katika kuomba siku ya leo, hasa kuiombea miguu, na kwa kadri Mungu atakavyotupa neema tukiweza kukaa hapa kwa siku ya leo na ya kesho labda, au siku 3 4, kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza tutakuwa tunaiombea maeneo mbalimbali, na kuna kitu kikubwa ambacho Mungu atakiachilia ndani yako katika jina la Yesu. Nilikuwa ninatamani sana usome ule mstari wa 4 na hata ule wa 6. Endelea na ule mstari wa 4. Neno letu ni Yoshua 1:3, lakini naomba tuendelee mstari wa 4. Anasema, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Wow. Siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Siku mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa, ya kwamba nitawapa. Natamani niongee kwa haraka haraka alafu tuweze kuomba kwa kifupi kabisa. Moja ya kitu ambacho ni muhimu nilichokuwa ninakiangalia hapa juu ya agenda hii ambayo Mungu amenipa tuweze kuanza nayo katika wiki hii ni namna ya kumiliki. Kumiliki kwa wana wa Israeli kulitegemea ufahamu wa nguvu walio nayo katika nyayo. Narudia tena, ili wana wa Israeli waweze kumiliki, Yoshua pamoja na wana wa Israeli kumiliki, kulitegemea sana ule ufahamu waliokuwa wanahitaji kuwa nao wa nguvu iliyoko ndani ya nyayo zao au ndani ya miguu yao. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza hapa ya kwamba jambo muhimu la kuelewa ni kwamba huwezi kumiliki kwa namna hii kama hali yako ya kiroho imepigwa. Ndio maana unaona ni announcement au statement ambayo Mungu anaitangaza mbele ya Yoshua. Mnatakiwa kujua, ni taarifa Yoshua unayotakiwa kujua, kila mahali nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Nimewapa ninyi, nimewapa ninyi, nimewapa ninyi, nimewapa ninyi. Kuna kitu ambacho natamani uweze kuelewa hapa, kama nilivyomwapia Musa. Okay, kwa maana yake ni kwamba hili lilikuwa ni jambo la kiroho, ingawa linaonekana ni jambo la kimwili. Naomba nirudie, lilikuwa limelengwa kuwa jambo la kiroho kwanza kabla ya kuwa jambo la kimwili, ingawa katika mwili lilikuwa ni tendo la kwamba kila zitakapokanyaga nyayo nimewapa ninyi kumiliki. Naomba tuelewane vizuri ili tuweze kwenda zaidi sana. Anasema nami anasema ya kwamba jambo, anasema ya kwamba, naomba rudie pale. Anasema nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Nimewapa. Ilikuwa ni ahadi, jambo hili lilikuwa ni ahadi. Ilikuwa ni ahadi, lakini ni ahadi ya kiagano ambayo ndani yake ilibeba urithi uliokuwa unatakiwa kuhama kutoka kizazi hata kizazi. Haijalishi ni nani alikuwa anasimama nao amekufa, lakini pamoja na kwamba amekufa, lakini ule urithi bado utakuwepo tena kuzidi katikati ya maisha ya kwenu. Kumbuka mahali tulipotoka. Hapa nataka uelewe kitu hichi kimoja. Kwa nini nimesema ya kwamba jambo hili lilikuwa ni jambo la kiroho sana kabla ya kuwa jambo la kimwili? Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati ya huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hii ilikuwa ni jambo ambalo unatakiwa kuelewa, ambalo mara nyingi lilikuwa linahusisha juu ya kile ambacho Adamu alikipoteza. Kwa nini Adamu anapoteza kwenye bustani ya Eden? Kumbuka ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Korinto kuna mahali shetani anatambulishwa kama mungu wa ulimwengu huu. Na alitambulishwa kama mungu wa ulimwengu huu kwa sababu alikuwa amepata milki zote za ulimwengu ambazo zilikaa ndani ya Adam. Sasa nielewe vizuri, Adamu alipoasi alipoteza kumiliki, na sio kumiliki tu, adui alipata nafasi ya kupiga kisigino chake. Nimekwambia chochote kinachohusu mguu, kinachohusu eneo la mguu kina tafsiri ile ile ya mguu, au nyayo ni tafsiri ile ile. Kwa maana yake ni kwamba yeyote ambaye adui amempiga kwenye miguu amepoteza kumiliki kile alichokuwa anamiliki. Tanielewa tu taratibu nachotaka kuzungumza. Kwa maana yake hili lilikuwa ni jambo la kiroho. Kwa hiyo katika Adam iko adhabu ya kutokumiliki, na ndio maana utakuja kugundua ya kwamba katika ilikuwa ni ufunuo uliokuwa unazungumzwa hapa, ulikuwa ni ufunuo unaozungumzwa hapa juu ya uzao wa huyo mwanamke utakuja kumponda kichwa, utakuja kumponda kichwa huyo nyoka, huyo nyoka. Maana yake huo uzao wa mwanamke unaokuja kumponda kichwa ulikuwa ni Yesu Kristo baadaye. Ulikuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo katika agano hili ya kwamba tunayo nguvu ya kumpiga adui ili adui asiweze kutuondoa mahali petu kwa kumiliki. Ndio maana ukisoma ile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 utagundua kitu ambacho Yesu alichokifanya. Sio tu alimnunulia alimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha, akawafanya kuwa ukuhani na ufalme.
Ufalme shetani alikuwa nao baada ya Adam kuasi, lakini katika Kristo Yesu ufalme tunao na kumiliki tunako. Unaelewa kitu ninachotaka kuzungumza? Mguu ni sehemu ya mwili inayofanya kazi kwa mara moja, lakini katika sehemu mbili tofauti, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa maana hiyo, uwe na hakika watu wengi wanakutana na hii vita ili maisha yao yasiweze kupata kitu, ili maisha yao yasiweze kumiliki kitu. Watu wengi, zipo familia nyingi zilizopigwa kwenye miguu, zipo ofisi nyingi, wapo watu wengi kwenye ofisi waliopigwa kwenye miguu, na wapo watu wengi ninaozungumza nao mara nyingi wanaosema ya kwamba niliwahi kuwa na hichi lakini sasa hivi sina, niliwahi kuwa na kiwanja lakini sasa hivi sina. Mara nyingi sana ukiona kitu cha namna hiyo ujue ya kwamba ni kitu cha kiroho. Wale ambao wanaoelewa zaidi sana, wakati shida zinapokuja alafu zikakulazimisha kupoteza vitu kwenye maisha kwako au kuviondoa vitu kwenye maisha kwako na bado usiweze kusaidika kwenye vile vitu ambavyo vimepotea, maana yake ni kwamba kuna kitu kimepigwa katika ulimwengu wa roho. Naelewa kitu ambacho nachotaka kuzungumza hapa. Kwa maana hiyo, miguu, kama unataka kumiliki eneo, unataka kumiliki watu, hilo ni eneo ambalo huwezi kuacha kuliombea. Unapomiliki unazungumza juu ya eneo, unazungumza juu ya watu na unazungumza juu ya vitu. Maana yake ni kwamba kumiliki kwa maana ya kiutawala kulingana na ile Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10, nao wanamiliki juu ya nchi, nao wanamiliki juu ya nchi. Niliendelea kusoma baada ya kujua kitu fulani. Nilipokuwa nachunguza hii sura ya kwanza kitabu cha Yoshua, nilianza ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, lakini nikaanza ule mstari wa 3 ambao ndio mstari wetu mkuu, na nikajaribu kurudi na kurudi na kuangalia. Moja ya kitu ambacho nilijifunza pale mistari hii, utaona mstari wa 3 Mungu anampa ufahamu Yoshua juu ya namna ambavyo anaweza kumiliki. Na mstari wa 4 unaona eneo ambalo analoonyeshwa ya kwamba ataelekea na atamiliki. Lakini 5 utaona anazungumza kitu cha ajabu sana. Hapata kuwa na mtu, hapata kuwa na mtu, hapata kuwa na mtu, hapata kuwa na mtu. Nilielewa kitu kikubwa sana hapa. Moja, kitu ambacho nilichoelewa, hapata kuwa na mtu. Kumbuka mahali tulipotokea, mahali nyayo zako zitakapokanyaga. Wewe ni 2024. Mimi sijui utaenda wapi, utakanyaga wapi, una kitu gani, una kina kile, kuna kitu nitakwambia hapa. Moja ya kitu muhimu sana ambacho anatakiwa kuelewa, ukipoteza kwa kushambuliwa na adui kwenye miguu yako, ni rahisi watu kusimama kwa badala yako, hata kama una uhitaji kiasi gani na hata kama una haki kiasi gani. Nilielewa kitu kimoja kigumu sana hapa. Kuna watu wamedhulumiwa mara nyingi sana. Kuna dhuluma zilizosimama nyingi sana. Sasa nilipokuwa narudi kuangalia mahali tulipotokea, unagundua kwa Habakuki ile sura ya kwanza kulikuwa kuna dhuluma, alafu unaona mstari wa sura ya pili Habakuki anaambiwa andike maono. Ndio maana sisi tukawa tumekwambia kwamba andika nini? Maono. Alafu unaona Habakuki akianza kuomba. Sasa nilianza kuelewa. Sasa Habakuki inawezekana aliombea vitu vingi sana kama jinsi tunavyoombea, lakini nikaanza kuelewa kitu kimoja cha kikubwa sana kilichoko ndani yake. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba adui akifanikiwa kushambulia miguu yako, ni rahisi sana wewe kupoteza. Lakini ni rahisi sio kupoteza, ni rahisi sana mtu kukudhulumu, mtu kukuonea. Ukiona mara nyingi maonevu yananyanyuka sana kwenye ofisi unayofanya kazi, yananyanyuka sana kwenye maeneo unayomiliki. Kuna watu wanaodhulumiwa kila siku, hao ni watu wa kudhulumiwa. Kuna watu ambao wamebeba hata majeraha ninavyozungumza hapa. Kuna vitu vingi wanaonewa, yani kila wakihesabu ya kwamba niliwahi kukosea nini. Hata saa nyingine umefika mahali umeacha hata kumwabudu Mungu. Kuna watu wengine wanadiriki ya kwamba Hata maombi wanaacha, hata ibada wanaacha, hata kutoa sadaka wanaacha. Wanafikiri ya kwamba wanamkomoa Mungu au wanakomoa kanisa au wanakomoa huduma, wanakomoa utumishi, lakini wanajikuta kumbe wanaendelea kukwama pale pale. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani hapa? Nataka kuzungumza ya kwamba kila nyayo zako zitakapokanyaga hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako, kusimama mbele yako. Kwa hiyo tunapoenda kuombea miguu katika siku ya leo, tunakataa 2024 kudhulumiwa, 2024 kufanyiwa uonevu, aidha kuibiwa, kwa maana ya kwamba unatafuta kwa jasho alafu unajikuta unapoteza kirahisi. Haitakuwa kitu cha namna hiyo. Lakini mstari wa nani, eneo la pili ambalo najaribu kuliangalia kwenye mstari wa 5 ambao Yoshua anaambiwa hapatakuwa na mtu atakayeweza. Kumbuka alichoambiwa, nyayo zako. Uwezo wa Musa kushindana na wale waliokuwa mbele yake, uwezo wa Musa kuweza kushindana na wale waliokuwa mbele yake ulitegemea sana namna ambavyo Mungu alivyoitumia miguu ya Musa, miguu ya Musa, namna ambavyo Musa alielewa ya kwamba miguu yake ni kitendea kazi cha kusimama la kumiliki, lakini pia ndicho kitakachowafanya mtu yeyote kwenye maisha ya kwake asiweze kusimama mbele yake. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Miguu ya Musa ilipitisha mawazo ya Mungu. Utanielewa tu kwa haraka, na iliweza kuwafukuzisha maadui kirahisi. Kwa sababu hiyo, miguu ya Yoshua ilikuwa na kazi ya kupitisha urithi wa wana wa Israeli kama sehemu ya ahadi ya kiagano la Mungu na baba zao hawa wana wa Israeli. Unaelewa kitu nachotaka kuzungumza? Lakini kuna kitu nachojaribu kuelewa hapa au na kitu najaribu kuona hapa. Haikuwa rahisi. Ndio maana unaona kwenye ule mstari wa 6, tukirudi kwenye ule mstari wa 6, anachomwambia Mungu, anachomsemesha Musa, Mungu anachomsemesha Yoshua, anamwambia kwamba uwe hodari, usiogope, usiogope, usiogope. Maana yake ni kwamba kuna hofu ambayo mara nyingi adui anaweza akaizalisha kwenye eneo unaloenda tu. Umewahi kugundua kwa nini watu wengi wanaenda kwenye interview wanaogopa? Sasa unaogopa nini? Unaogopa kuna watu watakao kuua? Kile ambacho kinachotengenezwa pale ni ili upoteze nafasi. Nisikize vizuri, ni ili upoteze kile ambacho ni cha kwako. Kwa maana yake ni kwamba Yoshua, Mungu alikuwa anajua atakutana na vitu vigumu kwa saizi ya kwake kibinadamu, lakini Yoshua anatakiwa kupaswa kujua kuna kitu nimekiweka ndani ya miguu yake, kuna kitu nitakachokipitisha ndani ya miguu yake. Akikanyaga, hata kama ni Mnefili au Mhiti au Mperizi au mwana wa Anaki kiasi gani atakayetokea, hawezi kumfanya chochote. Wataona kwa akianguka mbele yao. Nataka kuzungumza na mtu hapa kitu kwenye hili eneo la pili ambalo nililokuambia hapa. Eneo la pili nilokuambia hapa, nina kitu ambacho ninachojaribu kufikiri. Inapitisha mawazo ya Mungu kuja kwenye maisha kwako ili kuwafukuzisha adui zako. Okay, mimi nimewahi kujifunza kitu kimoja, na hili nimewahi kusema ya kwamba wale watu ambao wanaosafiri sana watakuwa wanaelewa kitu nachozungumza. Ukienda kwenye eneo kama haujaomba kwenye hilo eneo na nguvu yako ya kiroho haiko sawa, mara nyingi sana hukutana na mashambulizi ambayo mara nyingi huwa yanafanikiwa. Lakini pia hata kama uko kiroho, mara nyingi huwa wana tabia ya kutest. Lakini moja ya kitu ambacho Mungu aliwahi kunifundisha miaka mingi iliyopita ni kwamba mimi ninapokanyaga, iwe nimeshuka kwenye ndege, iwe nimeshuka kwenye basi, mahali popote, iwe nimeshuka kwenye gari langu binafsi, mahali popote pale ambapo nilipo, nitakaposhuka ni pageni, sio pale ambapo nipo pazoea au sijafika hapo kwa muda mrefu, ni lazima nikanyage kwenye ile eneo kuzungumzisha ile eneo. Na kuna watu wengi wameshindwa kuelewa kitu cha namna hii, na ndio maana kuna watu wengi wameenda safari za kihuduma hazikuwa na matokeo, wameenda safari za kikazi hazikuwa na matokeo. Umewahi kufika nchi ya China ukaamua kumiliki na kutawala?
Umewahi kuomba juu ya miguu yako wakati unapofika nchi ya China, unapofika nchi ya Uturuki, unapofika nchi ya Marekani, unapofika nchi ya Uingereza, unapofika nchi ya South Africa, nchi yoyote ile, ni Kongo, ni wapi, unajua mahali unapoendaga, nchi yoyote, umewahi kuiombea miguu yako? Okay, manake ni kwamba usipoiombea miguu yako, kuna kitu cha Mungu ambacho hakiwezi kupitishwa ndani yako. Unajua kuna wakati mwingine tutakuja kuona kesho, mawazo mengine huzaliwa baada ya mtu kukanyaga, na kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisemeshwa ni baada ya kufika kwenye eneo. Unajua wakati mwingine kuna watu wengine huwa wanasikiaga hadi kuvua viatu, wanavua viatu wanakanyaga kwa miguu yao, wengine wanatembea, wengine wanazunguka, wengine ambao Mungu amewapa ufahamu wa namna hii, hata kwenye eneo ambalo umejenga kwa muda mrefu ambalo huoni kuendelea kwake. Nisikilize kitu ninachotaka kuzungumza na wewe. Nimalizie hapa tuombe kwa leo, alafu kesho tutaendelea zaidi. Nenda kwenye lile eneo, lisemeshe lile eneo, lisemeshe lile eneo, lakini iombee miguu yako. Chochote ambacho adui amepiga kwenye miguu yako, ili miguu yako isipitishe ile nguvu ya Mungu, manake kiweze kuondoka. Alafu pia ukifika pale, miliki na kutawala. Utaona ghafla lile eneo linaanza kubadilika. Wakati mwingine wachawi huenda pale na kuzunguka. Mimi sijuagi kwa nini utaona watu wanaofanya ulozi huwa mara nyingi wanaenda, hata anapiga ramli, atazunguka kwenye lile eneo akiwa anazungumza. Unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida. Adui asipotumia, Mungu asipotumia miguu yako kukupa kumiliki, adui atatumia miguu ya wengine kuwapa kumiliki. Unaweza ukawa na hati ya hicho kiwanja ni cha kwako, lakini mmiliki wa hicho kiwanja ni mtu mwingine kiroho. Sasa mwenye ulimwengu wa roho ana nguvu kuliko mwenye ulimwengu wa mwili. Sasa kinachotokea ni kwamba kunatokea mashindano. Wakati mwingine yule anakuwekea zuio, unachojaribu kufanya unaona ya kwamba kinapigwa vita. Na kuna watu ambao hawakujua vita yao imetokana na kile ambacho wanachokifanya kwenye eneo. Na hapa nitaomba na leo kwa sehemu, na kesho tutaendelea kuomba kwa sehemu mpaka watu waweze kumiliki. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hauwezi kufanya kitu cha namna hiyo mahali popote pale kikakubalika kama hilo eneo miguu yako imepigwa. Kuna watu walikuja kwenye maisha yako kuipiga miguu yako. Kuna watu ambao adui amewatumia ili kuondoa. Ndio maana kuna kesho tutaendelea zaidi kuangalia mahali ambapo wanapopiga, vitu wanavyovitumia ili kuweza kusogea mbele zaidi. Naomba moja kwa moja, mtoto wa Mungu, leo hii tutaanza kuombea miguu. Sema amen. Tutaanza kuombea miguu, irudishe ile nguvu ya Mungu ya kumiliki na kutawala. Lakini pia yeyote yale maeneo ambayo unayoyafahamu, unayoyamiliki, kuna project, kuna vitu mbalimbali ambavyo umekuwa navyo lakini haviendelei. Kimsingi una maeneo ya biashara unayofanyia biashara lakini hayaendelei. Kuna watu waliokutanguliaga pale. Imeandikwa ya kwamba hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Kwa leo hii nitaombea miguu, lakini yoyote aliyekutangulia, yeyote aliyesimama kwa niaba ya kwako ili kudhulumu, ili kushika kile ambacho ulipaswa kushika, akiachie katika jina la Yesu. Vingine tutaviombea kesho. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Mbele zako e Mungu mtakatifu, nimekaa na kutafakari hichi ambacho umezungumza na mimi. Nimeona kwa umuhimu wake. Ni jambo lililokuwa na heri, ni jambo lililokuwa na baraka, linalohitaji upenyo utokao kwako, linalohitaji nguvu itokayo kwako. Nami e Bwana, ninajua kwa akili zangu siwezi kushinda, kwa akili zangu siwezi kumiliki. Na ndiyo maana e Bwana, ni wewe uliyempa Yoshua nguvu katika miguu yake, ili upitishe wazo lako, ili upitishe nguvu zako ziweze kumpa kumiliki katika kila maeneo aliyotakiwa kumiliki, ili maadui zake na yeyote asiweze kusimama mbele yake. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, nimesogea mbele zako. Moyo wangu na mwili wangu unahitaji msaada wako, uifungue miguu yangu. Ninaomba toba na rehema ya kweli. Ninaomba toba na rehema ya kweli. Unirehemu mimi, unisamee mimi huo uovu wangu, huo uovu wangu ulionifanya nikapoteza ile nguvu, nikapoteza ile nguvu, nikapoteza ile nguvu, ile nguvu ya kumiliki, ile nguvu ya kutawala, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ushikaye maagano, upendezwaye na kweli katika moyo wangu, nimesimama mbele za uso wako, ninahitaji rehema, ninahitaji rehema. Nihurumie Bwana wangu, nihurumie Mungu wangu, irejeshe tena ile nguvu ndani ya miguu yangu, ile nguvu ndani ya miguu yangu. Unaweza ukagusa miguu yako, unaweza ukagusa miguu yako. Kuna watu wengine wameota wakishambuliwa kwenye miguu, wengine wakivunjwa miguu, wengine waking'atwa kwenye miguu, wengine wakiona vitu vingi vikitembea kwenye miguu. Weka mkono wako mahali ambapo pana shida, mwamini Mungu. Hapo ambapo miguu yako unaamini ilipigwa, uliwahi kuota ukishambuliwa kwenye hiyo miguu, hujawahi kuota, umekuwa ni mtu wa kusahau. Wewe nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba kwa huruma yako na rehema zako uikomboe miguu yangu, uikomboe miguu yangu. Wakati mwingine niliruka dawa zile ambazo ni manuizo ya kuzimu, E Mungu mtakatifu, zikashambulia miguu yangu katika kumiliki. Ninaomba tena, e Bwana, unirejeshe ile nguvu, unirejeshe ile nguvu, unirejeshe ile nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, Kristo Mwokozi wa ulimwengu, tunakuomba e Baba yangu, tunakuomba e Baba yangu, uturejeshe nguvu katika miguu yetu, uturejeshe nguvu katika miguu yetu, nguvu katika miguu yetu, nguvu katika miguu yetu iliyopoteza kumiliki, iliyopoteza kutawala, iliyopoteza nguvu. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu tunasimama mbele za uso wako e Mungu mtakatifu, kwa nguvu ya uweza wa neno lako, kwa nguvu ya uweza wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi, ninakuomba simama, ninakuomba simama, turejeshe kwa upendo wako ile nguvu katika miguu yetu, ile nguvu katika miguu yetu, ile nguvu katika miguu yetu, ile nguvu katika miguu yetu. Tunapokea ile nguvu, tunapokea ile nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba restoration, omba, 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 omba urejesho, omba urejesho, urejesho wa nguvu kwenye miguu yako, kurejeshewa miguu yako, kurejeshewa miguu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusina, ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karoboshandarabasika ropokoria basaka rikandarabakuria basaka. Ulikuwa huwezi kuomba kama zamani kwa sababu ya eneo uliloingia lilishambulia miguu yako. Karabasandorobosaka, hauwezi tena kusimama na kuweza kusoma neno kama zamani. Ropokoria basika rabandorobosaka rapakatira basaka, huwezi kubeba ahadi za Mungu kama zamani. Umekuwa ni mtu wa kujikatia tamaa, umekuwa ni mtu wa kudhulumiwa, umekuwa ni mtu wa kupigwa vita kila unapokwenda. Vita vingi umeshindwa badala ya kushinda. Baba Mungu mtakatifu, katika neema yako, katika nguvu zako, katika uweza wako, katika neno lako, Baba tusaidie hima, Baba tusaidie hima. Neema ni ya kwako, nguvu ni za kwako, uweza ni wa kwako. Turehemu e Mungu, Simba wa kabila la Yuda, turehemu sana, tusaidie Baba yetu wa mbinguni, maana kwa uweza wako, maana kwa uweza wako ndio tunaoweza kumiliki, ndio tunaoweza Kumiliki. Nami nasimama katika zamu hii ya kikuhani sahihi. E Mungu mtakatifu, ziko wapi miliki zetu? Tunaziomba katika neema yako na katika uweza wako, kupitia maombi haya, kupitia maombi haya yafikie kila mtu. Tunapokea kumiliki na kutawala kuanzia sasa. Ewe nguvu za giza, achilia miguu yetu. Ewe nguvu za uchawi, achilia miguu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umeota unapoteza viatu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Umeota viatu vyako vimechakaa, umeota kuna jeraha kwenye miguu yako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba anakusaidia, Baba anakuwezesha, neema na kibali chako kinarejeshwa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuombea nguvu za Mungu zirejeshwe ndani yako kwenye hiyo miguu, nguvu za Mungu zirejeshwe ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Uweza wako ujipenyeze, nguvu zako zijipenyeze. Kila project wanayoendea Bwana watamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Naachilia huo uweza wako, naachilia hiyo neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia upako wa Roho Mtakatifu sasa, tunaachilia neema ya Roho Mtakatifu sasa, neema ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Mungu aliye hai, hiyo nguvu ya Mungu aliye hai inapenya, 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 inapenya. Rapasopeleka tarabasia ropokoria bandoko robosaka rikandarabasete leprakatoza yondo koraba zepate laprakazia. Wiki hii e Bwana, kila mahali popote nyayo zetu zitakapokanyaga tutapewa kumiliki. Tutamiliki kaskazini, tutamiliki kusini, tutamiliki mashariki, tutamiliki magharibi, tutamiliki vile viwanja vya kwetu, tutamiliki zile nyumba za kwetu, tutamiliki maeneo yetu ya biashara, tutayamiliki katika jina la Yesu, maeneo ya ofisi tunazofanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Oh, neema ya Bwana inayoachiliwa kwenye miguu itembee kwa nguvu zake Bwana, ziachiliwe kuanzia sasa, ziachiliwe kuanzia sasa, ziachiliwe kuanzia sasa. Unapokea, unapokea uweza wa Mungu unaoachiliwa ndani yako kuanzia sasa. Pokea, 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 unaovunja mipaka, wa uweza wa Mungu unaovunja mipaka, unaovunja mipaka katika jina la Yesu Kristo, iliyowekwa mbele yako, iliyowekwa mbele yako, mpaka wowote ule uliowekwa, ukuta wowote ule uliowekwa katika jina la Yesu. Daudi anasema ya kwamba kwa msaada wa Mungu ninaruka ukuta, kwa msaada wa Mungu wangu ninafuatia jeshi, ninafuatia jeshi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila chochote kilichosimama mbele yako kipate kuyeyuka sasa, kipate kuondoka sasa, maana Bwana Mungu wako ayuko pamoja na wewe, ameipa nguvu miguu yako. Amesema ya kwamba hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako, kusimama mbele yako. Nami natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyekudhulumu apate kukurejeshea, kila aliyekudhulumu apate kukurejeshea, kila aliyechukua cha kwako apate kukiachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya kumiliki inarejeshwa tena kwa upya, inarejezwa tena kwa upya. Asante Roho Mtakatifu unayepita, unayepita na kudai haki zao. Haki zenu zinapotea, zinazopotea zinarejeshwa tena, zinarejeshwa tena. Yule aliyesimama mbele yako ili kuzuia haki yako kwa miaka mingi anaondoka mbele yako. Yule mchawi aliyekamata nyota yako ili usisogee mbele, wale wabaya na maneno yao waliotamka ili kuweka beria mbele yetu, tunayavunja kwa jina la Yesu. Hawatasimama wao wala maneno yao wala manuizo yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Mwokozi wa ulimwengu, Mungu Mwokozi wa ulimwengu, iachilie hiyo neema yako, iachilie hiyo nguvu yako, inapenya ndiyo, wanaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Hai, tunavunja hiyo mipaka, tunaondosha hao waliosimama mbele yetu, maana nguvu za Mungu zinapenya kupitia miguu yetu. Araboseketeliprakazota yandakarobo zipalatira bandoka yandorobosika rabakuria rapakatera bosaka. Nguvu zirejeshwe ndani ya miguu yetu. Na pia e Bwana, tunaomba yeyote aliyesimama mbele yetu, aliyezuia tusiendelee mbele, aliyezuia tusiweze kukuona wewe, aliyezuia tusiweze kupokea neno, aliyezuia tusiweze kuomba kama zamani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninarejesha nguvu yake ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Unawajua kwa majina yao, waambie hamtasimama mbele yangu tena, hamtasimama mbele yangu tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa nguvu iliyoachiliwa ndani ya miguu yangu, mahali popote nilipokanyaga na nitakapokanyaga, kwa jina la Yesu Kristo hamtakuwa na nguvu mbele yangu. Ninamiliki na kutawala 2024 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mwokozi wa ulimwengu, wewe Mwokozi wa ulimwengu, Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, tunamiliki sasa, tunatawala sasa kwa jina la Yesu. Wasiwepo kwenye biashara yetu hao walioko mbele yetu, hao walioko mbele yetu, hakuna atakayeshindana na sisi kwa uchawi mahali popote pale. Atakayeshinda, atakayeshindana kwa ubaya na sisi, atakayeshinda, tunatamka na mbingu ziandike na ardhi ziandike kwa jina la Yesu Kristo. Halitaonekana kumbukumbu lao mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watakuwa ni makapi, watakuwa sio kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu iko kazini na malaika wa Bwana yuko kazini kutupigania. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tamka kwa jina la Yesu, 2024 sitazulumiwa, 2024 sitatapeliwa, 2024 sitaingia hasara iwayo yoyote ile. Hakuna chochote kitakachokaa kwenye mbadala wa kwangu. Mimi ndiye ambaye niliyemiliki hii kampuni na majina yake yaliyotajwa kwa upya. Ninazitaja hizi kampuni, e Mungu uliye hai, zilizotumwa mahali hapa. Ninataja majina ya hawa ambao wamekuwa wakiomba pamoja na mimi katika maombi haya. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, hakuna atakayesimama mbele yao, mbele yao, mbele yao. Karabo sepalakatira ropokoria bazete lepra kazuia yondelipra kozapa yamandoro bosaka, iwe kwa njia ya fedha, iwe kwa njia yoyote ile ya udanganyifu, hakuna atakayesimama, hakuna atakayesimama mbele ya hii kampuni, mbele ya hii kampuni. Ni huyu ambaye ni mmiliki, ndiye Bwana ninayempa kumiliki na kutawala. Ile Bwana amekanyaga kwenye ofisi yake, mpe hiyo nguvu, mpe hiyo nguvu, mpe kufanikiwa, mpe kufanikiwa. Mafanikio ni sehemu yake. Rabo zepalakato zopelara mandori ya bazia zopeleketiria bazoka yandakari zopalakata zopalari ndorobo ziaba zemandakata zopelende rebo zapaka yandelakato zopokata indaraba zemandela proza yenderia bazopalakatia zopelera ngoza mandela raba zopalakorobo zepadilabo zemandakatizataya zopela tizanta lapa zopelakatiraboza. Nguvu ya Mungu inaachiliwa sasa, nguvu ya Mungu inaachiliwa sasa, nguvu ya Mungu inaachiliwa sasa. Ninaona anguko mbele yako, anguko la wale watesi wako, anguko la maadui zako. Ninaona anguko, ninaona anguko, ninaona anguko mbele yao. Natangaza anguko 2024, anguko la watesi wetu, anguko la maadui zetu, tunalitangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nia zao mbaya hazitawepo, hazitakaa kwa jina la Yesu Kristo. Mambo yao yote hayatafanikiwa mbele yetu kama sehemu ya kutuadhibu kwa jina la Yesu Kristo. Magari yao ya vita yawe Yawe na uzito kwenye magurudumu yao kwa jina la Yesu Kristo. Oh, ninaona nguvu ya Mungu inayoachiliwa ndani yako, inayoachiliwa ndani yako. Namwona Bwana amefanya jambo, ninamwona Bwana ametenda jambo. Oreboza pale papa yandoko robozi parabasika yanda karabasaka ropo zeparabazeka pa ripo zepa kateraboza yande rabakoza patelapa zopelekirizo teliprakazota. Yule aliyeshikilia cheo chake hapo mbele yake akiachie sahihi kipate kumrejea kwa jina la Yesu Kristo. Aliyeshikilia nafasi yake yambe lepra zote lepra kazota, hakuna atakayesimama mbele yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwokozi wa ulimwengu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe, mwenye kuwa pamoja na sisi ni wewe. Kwa neema yako na nguvu zako, kwa rehema zako nyingi e Bwana, kwa mamlaka yako e Bwana ya kikuhani, wewe uliye kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki, ni wewe mfalme wa amani, ni wewe mfalme wa haki. Baba, tumekuomba simama nasi katika wiki hii, nami niliye kuhani wako, nami niliye mtumishi wako, nimeibariki Jumatatu hii, ninaibariki Jumanne, ninaibariki Jumatano, naibariki Alhamisi e Bwana, naibariki Ijumaa, naibariki Jumamosi, naibariki Jumapili yake, naibariki mpaka Jumatatu ijayo. Baba Mungu mtakatifu, maombi yake haya yakalete matokeo. Naomba mbingu zako Bwana zikafunguke, ukasikie maombi ya watakatifu wako, wamekuomba kwa moyo wa imani. Baba, tuonekanie, tuonekanie Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Sante Bwana kwa sababu nguvu na uweza na mamlaka zina wewe Baba yetu wa mbinguni, na hata sasa e Bwana hautatuacha. Wewe uliye mwema, wewe uliye na nguvu, wewe uliye na mamlaka, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa sababu enzi na mamlaka na nguvu vina wewe Bwana, vina wewe Bwana, vina wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu leo hii e Bwana itakuwa siku njema, itakuwa siku ya maana. Baba, ninaomba zipokee sadaka za watoto wako na dhabihu wanazosimama nazo, ili e Bwana kuomba katika wiki hii, lakini na maombi haya zikumbuke Bwana, ni mafungu ya kumi yakumbuke Bwana, ni nadhiri zikumbuke Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka hizi sadaka, wakumbuke na watoto wao, kumbuka na maisha yao. We Mungu mtakatifu, upako uliokuwa juu ya Yoshua, upako uliokuwa juu ya Yoshua uwe pamoja na wao, uwe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa sababu enzi na mamlaka zina wewe tangu sasa na hata milele. Tunaendelea kuomba uchaji na roho ya maombi isiwaachilie watu hawa, wakumbushe kuomba mchana na jioni, e Bwana, mpaka miguu yao ipate kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kikae kwenye maisha yao. Ni katika jina la Yesu nimeomba, ninakushukuru, amen. Kile kitabu cha Yoshua 1:3 amesema, utakapokanyaga nyayo zako atakupa kumiliki. Wiki hii uende ukamiliki kila mahali popote utakapokwenda. Acha nikutangazie na kukwambia kwamba Bwana yuko pamoja nawe wiki hii, yuko pamoja na wewe wiki hii. Mungu akubariki sana. Niendelee kuleta tangazo la maombi. Kilimanjaro Family Prayer Network na ikishirikiana na Graceful Foundation wanakukaribisha katika kongamano la uzao Season 2, Season 2, Season 2. Theme zuio kwenye lango la uzao. Zuio kwenye lango la uzao. Ni lini? Ni Alhamisi ya tarehe 7 Machi 2024.
na Jumapili ya Machi 10, 2024. Ni kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10. Ni siku 4 hizi ukizihesabu vizuri ndizo ambazo tutakazokaa uweponi mwa Bwana. Wahubiri na wanenaji ambao Mungu ameendelea kuwatumia wataendelea kutumiwa katika siku hiyo, na listi yao nilikwambia kwamba itaendelea kutajwa kwa kadri ambavyo itakavyoendelea kutajwa, na tayari kuna mtumishi wa Mungu Pastor Bishop, Pastor mchungaji na Askofu Bishop Kabigumila, lakini pia na mtumishi wa Mungu Mwalimu Musa Musa ambaye pia atakaye kuwepo katika kongamano hilo. Lakini listi ya watumishi wengine ambao watakao kuwepo itaendelea kutajwa kwa kadri siku zinavyozidi kusogea. Mungu wa mbingu na nchi aliye ruhusu majira haya ya sisi kukaa katika maombi haya ndiye atakayeturuhusu kuendelea kuona baraka zake. Usiache kushare tangazo hili la kongamano la uzao kwa wale watakaosafiri, wanataka kupenda kusafiri kwenda pale. Litafanyika pale ukumbi wa YMCA Moshi mjini. Unaweza ukawasiliana na mratibu wa kongamano hili kwa 07113 567 813, 0713 867 813 au 0657 144 356. Mwambie tu kwamba nilisikia tangazo hili kupitia Nguvu ya Maombi, ninaomba kujua utaratibu ukoje kuhusu malazi. Kwa wale walio Kilimanjaro mtakuwa mnakuja na kushiriki mkiwa pale pale YMCA Moshi. Mungu wa mbingu na nchi awabariki ninyi nyote. Sina la ziada katika siku ya leo, naomba tuagane na ile wa Galatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Tukutane kesho tena saa hizi hizi, kesho siku ya 15. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Shalom, shalom.